Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Tom wa Roberto TV, your favorite channel of course. Thank you so much, na nimerudi hapa na part 2 ya episode ya Friday. Hiyo ni kipindi cha Becky part 2. Nilikuandalia jana usiku part 1 kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika, nilikuandalia part 1 na sasa hii nimekuja na part 2. So bila kupoteza wakati tutaanzia hapo kwa Becky na Junior. Inaanza pale wakiwa wameenda kujivinjari kwa garden fulani hivi. Wameenda kujibamba, wamejipeleka out, tunaona wanakula ice cream pale, wanaongeaongea pale, wanapromisiana, yani ni mapenzi tu, ni romance. Tunamuona this time round Junior ako very romantic sana. I don't know. Okay, sawa, sitaki kusema kitu hapo, acha tuendelee. So baadaye tunaona simu ya Becky inalia. Wakati simu ya Becky inalia, anapokea. Wakati anapokea, kumbe ni simu kutoka shuleni, ni simu yake mwalimu wake Jeff. Anasema ya kwamba kuna balance ya 80K, 80,000 Kenya shillings zinahitajika, balance ya school fees. So tunaona Becky anakuwa ako like ameshtuka. Then Junior anamwambia rada ni gani? Anamwambia Becky, anamwambia wanaitisha pesa hapa za school fees. So tunamuona Junior anasema niko na ka 20K hapa kwa simu, wacha nikaweze kutuma, hebu ni sort na hizo details ama account details za shule. So tunamuona Becky anapeana hizo account details, alafu Junior anafanya vile vile, anatuma hizo 20K. So wanaendelea na out yao pale, yani kujibamba. Inakuwa tu ni kama hivyo. Tukitoka hapo tutamuona Trisha ni wakati anarudi ghetto sasa, anamkuta Chantel amelala kwa kochi, ametulia. Anamwamusha, anamwambia wewe unalala na huku mambo imechemka. Mambo gani? Chantel anaamuka. Wewe hujui, anamwambia wewe hujui nani Junior na Becky wako mtaa, wako ghetto. Chantel anacheka tu. Nani amekwambia? Trisha anamwambia si mimi nimeenda kwa mansion huko. And you know what? Guess nani ni gardener? Sanchez. So Chantel anamwambia usijali, hiyo story nilikuwa nishajua kitambo. Akamuuliza ulijuaje? Akamwambia usijali. Chantel akamwambia by the way, wewe umeenda umekula food yote manze, na vile nimeshinda maunenge hapa, nimeshinda njaa yani. But Trisha haezi mind kuhusu hiyo. So then baadaye nani anamwambia, Chantel anamwambia so plan ni gani? Manake kila plan tumejaribu imefail. Like you are a loser manze. And Chantel anaambia Trisha, wewe sasa umeisha, una lako. Manake kila kitu yenye umejaribu ama tumejaribu imekataa. Tunamwona Trisha akisema ya kwamba kuna plan na nimebaki nayo. So hapo hatujui ni plan gani. So tukitoka hapo tena tutamwona Sanchez ni wakati amemaliza shughuli zake, saa anaondoka, anampata Lexi ametulia pale, anaangalia picha fulani hapo kwa art. Anakaa anakuwa na huzuni sana. Sanchez anamuuliza kwani shida ni nini? Anamwambia unachekea hawa wasee wenye, hawa wasee manzee walibambwa. Yaani hawa wasee walikuanga wanachora hiyo art, walishikwa na makanjo ama polisi wa kanjo manzee. Like anawahurumia. So hizo ni vitu happen kwa ghetto, so zinamuudhi sana juu ni wasee alikuwa anawajua. Sanchez anamwambia usijali, siku hizi mambo ni hivyo manzee. Siku hizi opportunities unajitafutia na bado tu tena unatafutwa. Like vijana tunaumia. Ma connection ni nini, hizo ndio challenges za mtaa. But anampromise, anamwambia Sanchez sasa anaambia Lexi kuna in case adai connection ya watu kama hao amshtue juu yeye yuko ghetto na anajuana na watu kama hao. Then nani anamwambia by the way nitakuja kuwasaidia siku moja juu sahii niko do. So tunamuona hivyo ndo Lexi is like anataka ku give back to the society baada ya kupata kakitu. Like Lexi anajaribu tu kuembrace ya kwamba ukipata kakitu kama wewe ni myouth pia ni poa pia urudishe back kwa society. Tunamuona sana ni mse anaweza saidia mayouths baada ya kuomoka yani. So tukitoka hapo tunarudi kwa Junior na Becky. Ni wakati wanarudi ghetto sasa. Wakati wanashuka boda tunamuona Junior anazima simu. It's like anazima kuhepa kulipa nini? Kulipa boda juu maybe. So Junior anamwambia we Becky lipa, mimi nitakusort, nitakurefund. So tunamuona Becky analipa na anamwambia hata huyo boda keep change. Kumbuka amemwambia keep change. So wanaelekea kwa nyumba, Becky na Junior.
So wakati wanafika kwa nyumba tunamwona Junior ameketi hapo kwenye kiti, alafu Becky anamwambia amsort na hiyo ile pesa alikuwa amesema ata refund, akaenda akatafute chakula. So tunamwona Junior anasema hiyo pesa alikuwa nayo 20K akatuma shule, hiyo ndio pesa alikuwa tu amebaki nayo peke yake. Maybe Becky aenda sort mambo na hiyo chakula alafu ataraukia. Ilikuwa story na supper I think, alafu ataraukia. So kitu ambacho tunaona ni kwamba Junior anabaki hapo kama ako na mawazo. Utamwona Junior ako na mawazo hapo, anafikiria like atapata wapi pesa zingine. So tunaweza ona tu dhahiri shairi ya kwamba Junior amesota. Hiyo nayo ni ukweli na hana namna ingine. Hadi anajiuliza, where will I get some cash? Kidogo tunamwona Trisha anaingia. Anaingia na mbwembwe zake hizo na ukali. Anaanza kumfokea pale, like anamwambia wewe ni mwanaume gani wewe? Umekuja kusubaa hapa hivi alafu unaacha huko mali. Wewe unakaa namna gani? Junior anashindwa cha kusema, like anashindwa. Chantel amekuwa hapa tena, wewe pia ndio huyu. Nyinyi wanawake mnatafuta nini? Mnataka nini? Chantel, Trisha anakuwa mkali alafu anamwambia ako na idea. Idea ako nayo ama plan ni kwamba Junior akapige simu police station na akaweze kusema kuwa Lexi ndiye aliua Martha. Kwa sababu akisema hivyo hao mapolisi wata confuse na hiyo state na vile hiyo mambo iko, kwa sababu wanajua ni mambo ya nini, ya familia na mali. Yeah. So Junior anamwambia that's a brilliant idea. Ni idea fiti, but I can't drag my mom into that anymore. Like amechoka sana. So haizi muingiza huyo jina ya mamake hapo ndani. Hata hizo maneno. So Trisha tena anakuwa disappointed juu is like hiyo ndio plan alikuwa nayo, but ina fail manze, ina backfire. Haya, tutoke hapo tutaona nani Becky ako mtaa huko anatembea baada ya kununua sapa. So anakutana na nani? Anakutana na Chantel. Chantel anaanza kumchongoa tena kama cake kama dawa. Husband snatcher. Unaishi, umeamua kuishi na bwana wenyewe hapo. Si ungerudiana tu hata na Tito. Ungerudiana tu hata na Tito. Umetoa kijana wenyewe huko kwa mansion. So nani anamgeukia anamwambia wewe na hii rangi yako ya thao, nini unafanya huko ghetto? Nini unateseka na hii rangi yako ya thao? Mtu kaa wewe afai kuwa hapa. Nini unapenda unanifuatilia na wewe mwenyewe unajiita rangi ya thao, but unateseka tu kama mimi. So tunaona wanabadilishana maneno hapo hadi nani Becky anaenda ahead anaokota mkebe, I think ni ya kupima makaa, anaigonga gonga inatoa sauti, anasema sasa hata heri hii wewe ndio unatoa sauti sana. Like alikuwa anasema empty debe makes noises, a lot of noises. So huyu empty debe ni nani? Chantel. Chantel anakuwa disappointed, alafu anamwambia may thunder strike you Becky. Alafu Becky anaondoka anaenda. So hawa watu sasa wasikizani, like ni maadui. So hayo ndio mambo ambayo utaona kwa sehemu ya pili ama part 2 ya hiyo episode ya leo tarehe 29. So ikiwa ni siku ya Friday by the way, December 2023. Na hayo ndio makala ambayo utayapata ama matukio ni highlights ambazo nimekuwekea na utaziona. So thank you so much manze for believing in me. This is Tom wa Roberto TV. Uko nami hapa host Tom wa Roberto. Kama kei kama dawa, mi niko hapa tu kukuchanua ahead ama kukuchanua tena in details, ukaweze kujua ni nini kitafanyika ndani ya kipindi cha Becky kabla ya hiyo show kucheza. So mimi ndio kazi yangu hapa kukuchanua wewe na pia kukuelewesha wewe ambao umetazama na labda huradi story inaendaje, hujui nani role ya nani ni gani, nani na nani atafanya nini. So tegea tu, zidi kuganda nami hapa, nitakuwa nakuletea updates. So tunataka kuona Monday itakuwa vipi. So hii wiki tumeichapa, so tunangoja tuone next week from Monday story itakuwa vipi. Junior, Becky, Lexi, Mo, Amelia, Anko, yani kila mtu na Tito, kila mtu na role yake, watakuwa wana perform vipi.
Thank you so much, consider subscribing, na pia asanteni kwa kuwatch comedy zetu, cause we also do comedies here. Manze mnafanya kazi poa kutusupport, na wale ambao mngependa pia kutusupport, kuna video hapo mnaweza go through manze, zi watch, ziko poa manze, ni kitu legit na mnaweza bambika na hiyo vibe. I'm happy that most of you are after watching mna subscribe kwa hizo videos pia, asanteni sana. Wengine mna comment, thank you so much manze. Tuendelee ku keep it like that, like tukue one love. Sisi ni wa Kenya, tunapendana na tunashabikia pia content za Kenya. Thank you so much, bye bye.